HabanaHaba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. HabanaHaba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba.
Hawa ni wakimbizi katika moja ya makambi ya wakimbizi hapa Tanzania.
Ikiwa na wakimbizi robo milioni kwenye makambi yake ya Nyarugusu, Mtendeli na Nduta kutoka nchi za jirani zikiwemo Burundi na Congo DRC, mahusiano yao na wazawa yamekuwa ya mashaka. Na hiyo ndio hoja kuu leo katika HabanaHaba, idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Margaret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu.
Tutumie ujumbe wako kupitia 0684111222 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC HabanaHaba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC underscore HabanaHaba, Instagram pia kwa anwani hiyo hiyo ya BBC underscore HabanaHaba. Tuambie, unaziona jitihada za dhati zikifanyika kuboresha mahusiano ya wakimbizi na wazawa?
Na kwa kukuweka sawa msikilizaji, hii ni tafsiri ama ufafanuzi kuhusu mkimbizi tunayemzungumzia leo katika makala hii ya HabanaHaba kutoka kwa Maimuna Mtengela, afisa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR.
Mkimbizi ni mtu yoyote ambaye amekimbia kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kutokana na sababu mbalimbali. Inaweza kuwa ni machafuko ya kisiasa, inaweza kuwa njaa au inaweza kuwa ni majanga. Lakini pia tuna mkimbizi ambaye anaweza kuwa ndani ya nchi yake mwenyewe. Kwa mfano mtu kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, huyu pia ni mkimbizi ingawa hajavuka mipaka ya nchi nyingine. Na ukimbizi huu pia unaweza kutokana na majanga kama nilivyosema, majanga asilia. Inaweza kuwa milipuko ya volcano, inaweza kuwa mafuriko, kwa hiyo ikamsababisha kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Huyu naye pia ni mkimbizi.
HabanaHaba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, Tanzania ni kitovu na nchi kimbilio la wakimbizi miongoni mwa nchi za Maziwa Makuu, ikianza kupokea wakimbizi miaka zaidi ya 40 iliyopita. Wakati huo uhusiano baina ya wakimbizi na wazawa ulitajwa kuwa bora zaidi.
Ndiyo Yusuf, na upo mfano hapa wa waliokuwa wakimbizi wa Afrika Kusini katika kambi iliyokuwa pale Mazimbu, Morogoro, ambapo kwa sasa majengo ya kambi hiyo yanatumiwa na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Waliokuwa wakimbizi wamekuwa wakija kutoka Afrika Kusini, wao ama familia zao, kuzuru makaburi ya ndugu zao na kuwatembelea wazawa waliokuwa wanaishi nao karibu na kambi hiyo. Anaeleza hapa Dr. Kebwe Stephen Kebwe, mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Kwanza hiyo ni ishara mojawapo dhahiri kama ni rafiki mkatembeleana naimarisha urafiki. Urafiki huo ulianza miaka mingi, ulianzishwa na marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mandela. Kipindi hicho waliweza kuweka misingi mizuri sana. Kuna chuo ambacho wakati ule ilikuwa ni gereji na walikuwa wanafundishwa sana ufundi. Chuo kile kimekuwa chini ya Watanzania sasa, kwa hiyo mafunzo yako ambayo yanaendelea. Walikuwa na hospitali, hospitali ile ni watibu wa Tanzania. Kulikuwa na barabara, kuna maeneo mengine ambayo yalikuwa yanatumika kama mashamba yao, yaliweza kukabidhiwa kwa chuo kikuu cha Sokoine. Lakini pia hata kujifunza jinsi wenzetu walivyokuwa wanatunza mazingira, mandhari yake ni nzuri sana. Ukienda pale Mazimbu huwezi kuamini kwamba uko Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe akieleza uhusiano ama urafiki wa muda mrefu wa wakimbizi na wazawa na namna ambavyo wazawa wameendelea kunufaika na vilivyoachwa na wakimbizi waliotoka Afrika Kusini.
Kwa mujibu wa utafiti ambao ulifanywa kwa pamoja na shirika la Twaweza na kamati ya uokoaji ya kimataifa IRC, inaonyesha kwamba Watanzania wanawachukulia vizuri wakimbizi. Lakini pamoja na hayo, hali ni tofauti katika baadhi ya maeneo kwa sasa. Mahitaji ya kiuchumi, kiusalama, kimazingira na huduma za kijamii yamekuwa yakififisha uhusiano mzuri baina ya wakimbizi na wazawa.
Ndiyo Yusuf, lakini serikali kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa imekuwa ikifanya juhudi za kuimarisha mahusiano hayo na kuwafanya wakimbizi na wazawa kuishi kama ndugu. Mwandishi wetu Mohamed Makonda analeta taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika soko la pamoja la Ujirani Mwema lililopo kambini Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma, likiwaunganisha wakimbizi na Watanzania zaidi ya 2000 wakifanya biashara zao mbalimbali tangu mwaka 2015.
Amakuru.
Naingia katika mgahawa wa Mama Helena ambaye ni mkimbizi kutoka nchini Burundi aliyejiajiri kwa kazi ya umamalishe katika soko hili.
Mimi na kamtaji kadogo, lakini niliamua kuliko nikae nyumbani, bora nije hapa kuangalia maisha kidogo.
Na mgahawa wako unakutanisha wazawa ama wenyeji wa Tanzania na wakimbizi humu?
Wote wanaingia, Warundi, wa Tanzania, wote wanaingia.
Mahusiano yako na wao yakoje?
Tunaelewana vizuri katika maongezi, wakiingia hapa na wakaribisha na wapangia chakula vizuri, wanakula na rizia.
Hata hivyo, baadhi ya Watanzania kuajiriwa na wakimbizi sokoni hapa ni kizungumkuti. Habi Bongela Felix ni mkimbizi kutoka nchini Burundi, anabainisha hilo licha ya kuwa na mahusiano mazuri na wenyeji.
Wenyeji hasa hasa hawajishughulishi na kazi za namna hii, sijui kama wanadharau ile 500 kama mshahara, hatuelewi ni sababu gani.
Bi Edrida Elias, Mtanzania niliyekutana naye ndani ya soko hili la pamoja, anakiri kuwepo kwa hali hiyo.
Kwanza itakuwa ni ngumu mkimbizi ya kuajiri, kwa sababu jinsi walivyokimbia hawakukimbia na hela. Wamejaribu kukimbia huku na huku wakatafuta mtaji, mtaji wao bado ni kidogo.
Unafanya kazi na Wakongomani, Warundi katika hili soko la pamoja hapa kambini. Mbona umekubali kuajiriwa na kuwa sehemu pia ya uongozi katika hili soko?
Mimi sijaajiriwa. Kwenye katiba ile ni kazi ya kujitolea. Sisi tukaamua kujitolea ili tusaidie wananchi wenzetu.
Na mahusiano yako sasa wewe mwenyeji na wakimbizi katika soko hili la pamoja yakoje?
Mahusiano yetu yako vizuri tu. Hatuna cha ubaguzi wala eti huyu ni mkimbizi wa Kirundi wala Kikongo wala huyu ni Mtanzania eti tumbague. Tunafanya kazi moja.
Baombwa Selemani, mkimbizi kutoka nchini DRC, yeye ni mwenyekiti wa soko hili.
Kwanza maelewano, masikilizano, urahisi wa kupata bidhaa, urahisi wa kuuza. Kama vile wenyeji labda walikuwa wakihangaika watoe bidhaa vyao vipate bei wapi. Pale ilijenga uhusiano bora, ilisaidia kujenga urafiki na kuondoa ile wasiwasi kati ya mgeni na mkimbizi, na wanakuwa na marafiki tofauti na ule fikira za awali.
Unashiriki vipi kuhakikisha kunakuwa na mahusiano mazuri hapa sokoni kati ya wakimbizi na wenyeji?
Kwanza nakaa kati kutafuta pia wafanyabiashara ambao wana bidhaa vyao, tunatafuta watu waaminifu ili wawafanyie kazi hiyo na kazi ifanyike bila tatizo.
Uwepo wa soko hili katika hii kambi ya Nyarugusu hapa Kasulu umesaidia vipi katika kuimarisha mahusiano mazuri kati ya wakimbizi na Watanzania ambao wanakutana hapa?
Kweli soko linasaidia kwa hali kubwa zaidi, sababu inaunganisha kabisa kabisa, hauwezi ukatambua mkimbizi yupi mwenyeji yupi.
Uwepo wa soko hili la pamoja umeleta mengi, hasa katika kujenga mahusiano mazuri, kufanya biashara pamoja, wakiunganishwa na lugha moja adhimu ya Kiswahili.
Taarifa hii ya Mohamed Makonda inanipa swali kidogo, Mary hapa. Je, juhudi hizi za kujenga kama haya masoko ya pamoja kuboresha mahusiano zinajitosheleza?
HabanaHaba, taifa linazungumza.
Naitwa Godlove Zakaria Kifikilo, ni afisa hifadhi msaidizi wa shirika na hudumia wakimbizi duniani kwa ofisi ya Tanzania, na mimi nipo kwenye ofisi ya Dar es Salaam. Ni njia ambayo inaweza ikatumika mojawapo, si ndio kila kitu. Wanaweza wasibenefit na soko wao kwa sababu sio wafanyabiashara, lakini wale wafanyabiashara wakabenefit na lile soko, lakini pia wanaweza wakafaidika na lile soko kwa sababu watahitaji kununua kitu kwenye lile soko. Kwa hiyo in a way, hiyo ni eneo ambalo watakutana, na pia hapo ndipo wanaweza kufahamiana na kujenga kutambuana na kuheshimiana.
Hoja ya Kifikiro ni kwamba yapo mambo mengine ya kufanya kuboresha mahusiano kati ya wakimbizi na wazawa. Ataeleza mambo hayo baadaye kidogo, lakini kwa sasa mwandishi wetu Aurelia Gabriel anaeleza kupitia taarifa hii kuhusu madai ya wazawa kuibiwa mazao yao na baadhi ya wakimbizi.
Habari za hapa?
Afya njema. Karibu sana.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Nafika nyumbani kwa Bwana Isaka William mkazi wa kijiji cha Juhudi, ambaye amekutwa na kadhia hii ya kuibiwa mazao shambani.
Nilikuta shamba lenye eneo la heka 2 wamevuna, wamenibakizia tu kidogo.
Ulikuwa umelima nini?
Nilikuwa nimelima mahindi na maharage, lakini maharage yenyewe nilikuwa nimeshavuna, kwa waliniibia mahindi.
Umejuaje kama ndio mkimbizi amefanya hivyo?
Niligundua tu kwa sababu hata wengine iliendelea kutokea wakaibiwa, lakini waliokuwa wanaibiwa wengine walifaulu kuwakamata sana, walikuwa ni wakimbizi.
Hata hivyo, Bwana Isaka ananiambia kuwa si kuibiwa mazao pekee, bali pia amekutana na mkasa wa kunyang'anywa mazao yake akiwa ametoka kuvuna njiani na kujeruhiwa.
Penyewe nilikuwa ni kwenye uvunaji wa maharage, nikafika sehemu moja inaitwa Nyabioka karibu na kambi ya wakimbizi, ndo waliponivamia wakanikata panga kwenye bega, lakini hawakuchukua hata punje ya harage.
Nafunga safari na Bwana Isaka umbali wa zaidi ya kilomita 12 hivi, ambapo ni mwendo wa zaidi ya dakika 45 kwa pikipiki kuona shamba lake ambalo mazao yake yaliibiwa. Hapa tumeacha pikipiki barabarani, tunatembea tena kwenda shambani. Kuna pori kubwa kweli kweli.
Ya haya maeneo yote ndio walioiba. Zaidi ya heka 1.5 lote wamevuna, wamebeba.
Hapa ulikuwa unadhani ungeweza kupata labda gunia ngapi?
Hapa kwa wastani ningepata gunia 15, lakini baada ya kuwa wizi umefanyika nilipatamo gunia 7.
Bwana Amos Kwigila ni mwenyekiti wa kijiji cha Juhudi. Namuuliza matukio haya yanayowapata wakazi wake anayafahamu?
Taarifa hizo ninazo, na hata uongozi wa kata, uongozi wa wilaya wanafahamu haya matukio.
Wewe ni mwenyekiti wa kijiji, ulichukua hatua gani baada ya kupata taarifa hizi?
Awali ya yote nimekuwa kwanza ninawaambia kwenye mikutano ya hadhara wananchi wetu, lakini pia nimekuwa nikijitahidi kwenye vikao vya maendeleo ya kata kuwasilisha hizi taarifa, na wakati mwingine tunakuwa na viongozi sasa polisi kutoka Mtendeli, sasa Kasanda, kwa lengo kubwa la kuweka mahusiano, raia wetu waishi vizuri na hawa wakimbizi.
Naingia katika kambi ya Mtendeli kuzungumza na wakimbizi wa kambi hii kufahamu kwa nini wanalalamikiwa kuwa wao ndio chanzo cha mahusiano mabaya baina yao na Watanzania wa vijiji jirani kutokana na kuiba mazao ya Watanzania mashambani na kufanya vitendo vya kiuhalifu. Na mbele yangu hapa nipo na wakimbizi watatu.
Mimi kwa jina naitwa Nduwayo Alex.
Kwa jina naitwa Nezia Lucas.
Mimi naitwa Salome Prosper.
Nianze na Nezia.
Kilikuwa kipindi tulikuwa tumepunguziwa chakula, tulikuwa tunapata kilo 2 kwa wiki 2. Yaani maisha yalikuwa mabaya sana, ndio watu walikuwa wanatumia akili zao. Tumekuwa na maisha mabaya Mtendeli.
Alex, wewe niambie, hii unadhani ndio chanzo cha kusababisha baadhi ya mahusiano yakawa mabaya?
Kweli hiyo upungufu wa chakula ndio kusababisha yote yatokee. Mashamba hatuna, sisi tunategemea kila siku iweni.
Prosper, tufanye nini ili mahusiano mazuri yawepo baina yenu na hawa Watanzania ambao wanaishi jirani na kambi yenu?
Mimi nachoshauri Mtanzania au mkimbizi mwenzangu, Mtanzania akiona mkimbizi ambaye amefanya kosa atoe taarifa sehemu husika, asijichukulie sheria mkononi. Hata mkimbizi pia akiona Mtanzania amefanya makosa atoe taarifa sehemu husika, asijichukulie sheria mkononi.
Nimekutana na kuzungumza na mkuu wa kambi ya wakimbizi Mtendeli juu ya suala hili la mahusiano baina ya wakimbizi na Watanzania wanaoishi jirani na kambi hii.
Kwa jina naitwa Kazonde Optatus. Hiyo kuingia katika mashamba sio kwamba ni wote, ni baadhi, japokuwa ndio kuna athari kubwa zinazotokana na wakimbizi.
Sasa mnafanyaje kuimarisha mahusiano mazuri, Watanzania wasilalamike wala wakimbizi wasilalamike?
Kwanza kuna vikao mbalimbali vinafanyika, vikao vya ulinzi na usalama wilaya, vikao vya ulinzi na usalama ndani ya kambi, vikao baina ya wakimbizi, vikao na wenye viti. Kwa hiyo namna nyingi tunafanya ili kuweza kuangalia pande zote zinahamasisha ulinzi na usalama ili kuweza kuona kwamba hali ya kambi inakuwa shwari na wakimbizi hawaleti madhara zaidi katika maeneo ya jamii zinazozunguka.
Taarifa hii ya mwandishi wetu Aurelia Gabriel aliyekuwa Kigoma inaonyesha mashaka ya uhusiano wa wakimbizi na wazawa yanayojengwa na utafutaji wa huduma muhimu kama chakula. Kwa sababu hii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, pamoja na kukiri kwamba huduma kutokuwa nzuri kwa 100% katika makambi ya wakimbizi, anasisitiza hapa matamanio yake ya kuona jamii hiyo inaishi kwa usalama na furaha.
Tunatamani tukiwaona mko salama, mnacheka, mnacheza, lakini nyie mko hapa mnatunzwa. Tuna takwimu zenu. Ni marufuku kuondoka hapa kwenda huko mtaani ambako hakuna atakaye kutunza. Wakikukuta huko watakuona wewe ni mwizi tu. Sasa si vyema ukakamatwa huko ukasema mimi nimetoka Nyarugusu au Nduta. Msiende, kaeni hapa hapa, mnakula mnalala, ingawa sio kwa kiwango kile ambacho mlikuwa mnatazamia, lakini angalau mmekaa salama.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika moja ya hotuba zake alizowahi kuzitoa katika ziara yake kwenye moja ya makambi ya wakimbizi mkoani Kigoma. Hata hivyo, kupitia kwa mwandishi wetu Alex Mchomvu, tumemuuliza Maimuna Mtengela, afisa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, shirika ambalo linahudumia wakimbizi zaidi ya milioni 10 duniani kote, kwamba nini kinakosekana ama kukosewa kiasi cha kusababisha uhusiano huu wa mashaka baina ya wakimbizi na wazawa.
Kinachokosekana labda ni ule uelewa wa kwamba hali ya ukimbizi ni hali ambayo inaweza ikampata mtu yoyote. Hata sisi hapa tulipo inaweza ikatokea hali ya ukimbizi ambayo ikatufanya sisi kukimbia kutoka hapa kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo labda ule uelewa kwa wazawa kwamba wakimbizi ni watu kama watu sisi, kama tulivyo sisi, ni watu wa kawaida, na kwamba tunatakiwa kushirikiana nao. Na uelewa, labda tatizo lingine labda ni ule utofauti wa tamaduni na mila, wao kujifunza tamaduni zetu na mila zetu, na sisi wazawa pia kuanza kujifunza tamaduni zao na mila zao.
Pamoja na haya anayosema afisa huyu kutoka UNHCR, lakini pia unaweza kujiuliza kwa nini ni muhimu kuwa na mahusiano mazuri kati ya wakimbizi na wazawa. Kifukiro kutoka shirika hilo hilo la UNHCR anarejea tena.
Ni muhimu kuhakikisha kwamba kuna mahusiano mazuri baina ya jamii ya wazawa na wakimbizi, kwa sababu moja, hifadhi ya mkimbizi inaanza na yule raia namba moja anayempokea pale. Wale ndio wanampa chakula, maji, kama kuna vidonda watamfunga na kumhudumia. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri, lakini kuna kitu cha kukijenga kwenye kuboresha sasa yale mahusiano yazidi kuwa vizuri zaidi in terms of resources ambazo ziko shared.
Hapo hapo mwisho sasa, namna gani tunaweza tukafanya kujenga mahusiano kama ambavyo umesema?
Moja, ni kujenga uelewa wa hii community, hawa wakimbizi ni watu gani? Kwa sababu kutoka pale ndio unaanza kutafsiri haki za hawa watu na wajibu wa hawa watu, na hiyo ndio inayojenga umuhimu sasa wa jinsi gani hawa watu wahifadhiwe. Lakini pia kujenga mtazamo wa mapungufu tulionayo ambayo tunahitaji support kwenye arena ya Umoja wa Mataifa juu ya resources tulizonazo. Napozungumzia kama vyeti vya kuzaliwa, wakimbizi wanakuja hapa, wanazaa watoto hapa, wanapoondoka kurudi nao kule kwao, mtoto kama hana cheti cha kuzaliwa, maana yake huwezi kutambua record za baba yake ni nani, mama yake ni nani, au alizaliwa wapi. Sasa hivi ni vitu ambavyo mara nyingi vinaonekana havina umuhimu kwenye communities kama za kwetu ambazo sisi wenyewe raia hatuna hata vitambulisho vya uraia. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujenga level ya utambulisho ambayo inaweza ikamtambulisha mtu aweze kupata haki yake na wajibu wake kwenye jamii husika.
Kwa mujibu wa Kifukiro, ni muhimu kuwepo kwa mahusiano mazuri kati ya wakimbizi na wazawa. Lakini je, uwepo wa wakimbizi katika nchi kama Tanzania kuna faida yoyote? Mwandishi wetu Gabriel Mbwire kamuuliza swali hili Doreen Kiando, yeye ni mhadhiri msaidizi na mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe tawi la Mbeya.
Wanasema moja ya kwanza, wakimbizi wanaongeza idadi ya walaji kwa eneo ambalo wamefikia kwenye zile wakimbizi, tunasema campsite za wakimbizi. Kwa hiyo ongezeko la idadi ya walaji inaongeza pia tunaita ulaji wa watu ambao inapelekea kuongezeka kwa biashara ndogo ndogo eneo la walikofikia wale wakimbizi. Na hii yote unakuta inaenda moja kwa moja ina faida kwa taifa. Lakini ukiachia hapa pia inaleta ajira kwa wale watu wanaoishi katika lile eneo la karibu. Kwa hiyo hii yote inapelekea kukua kwa investment au uwekezaji ambao yote inaleta faida katika pato la taifa kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa upana wake pia hata hii sekta ya miundombinu itakuwa na inachangia katika pato la taifa kwa ufupi zaidi.
Vipi katika upande wa hasara?
Tabia ya hawa wakimbizi au sifa za wakimbizi kwa njia moja ama nyingine inaweza ikaleta hasara. Uwepo wa wakimbizi unaongeza kitu tunaita matumizi ya serikali, kwa sababu serikali lazima ihakikishe wale wakimbizi wanapata huduma za muhimu kama maji, kama shule. Kwa hiyo unakuta kuna ongezeko wa matumizi ya serikali kama serikali. Ila kwa maeneo ya karibu yale wakimbizi Wakifika watataka kutengeneza mazingira ya kuishi. Kwa hiyo kuna ukataji wa miti, watataka kukata miti ili watumie kuni na kila kitu. Kwa hiyo unakuta kuna uharibifu pia wa mazingira kwa ujumla.
Maelezo ya mtaalamu huyu yanatupa nafasi ya kumsikiliza waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kuhusu hoja mbalimbali zilizoibuka katika makala hii. Amezungumza na mwandishi wetu Christian Edward.
Huwa tunatenga maeneo ambayo tunaweka makambi haya ya wakimbizi, ni kusaidia chakula pamoja na mahitaji mbalimbali ya kibinadamu katika makambi haya. Kwa hiyo utaona namna ambavyo sisi kama serikali tumekuwa tukiweka juhudi kubwa.
Wapo wakimbizi katika kambi, mfano kambi ya Mtendeli, ambao wanalalamikia huduma kutokuwa nzuri na kulazimika kuingia mtaani na kufanya uhalifu wakati mwingine. Hili ina maana gani?
Sisi kama serikali hatuna taarifa rasmi ambazo zimewasilishwa kupitia idara yetu ya huduma kwa wakimbizi kutoka kwenye hilo kambi kwamba labda wanabugudhiwa ama hawashibi ama hawana maji au kitu chochote kile. Ni taarifa ambazo ndio nasikia kwako, lakini mimi ninachojua ni kwamba makambi yote haya yako vizuri na ndio maana wamekuweko kwa muda mrefu.
Kwa baadhi ya wakazi wa ambao wanaishi karibu na kambi hii ya Mtendeli ambao tumezungumza nao, wanaonekana kukerwa na kuchoshwa na tabia za wakimbizi kutoka nje kuiba chakula chao, kupata hatari wakati mwingine. Hii inaonyesha kuanza kudorora kwa mahusiano ya raia na wakimbizi.
Hata bila wakimbizi kunaweza kukawa na uhalifu mdogo mdogo wa kwenda mashambani kwa raia wa kawaida wa Tanzania ambao wanaweza wakaenda wakadokoa. Lakini sikatai, wako baadhi ya wakimbizi ambao wanachoropoka kwenye baadhi ya makambi, wanaweza wakajihusisha na huo udokozi.
Serikali mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba yale malengo chanya yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya kupokea wakimbizi hayaharibu uhusiano kati ya wakimbizi na raia wa Tanzania?
Tumekuwa kama serikali tukisimamia kwa karibu sana kwa kutumia jeshi letu la polisi, uhamiaji, wote tumekuwa bega kwa bega, tunashirikiana na shirika haya ya Umoja wa Mataifa, lengo hasa likiwa ni hilo kwamba tusije tukavunja uhusiano unaotokana na wakimbizi. Na wakimbizi ni jina tu, lakini ule utu wao, wanadamu wao uko pale pale.
Msikilizaji, kwa maelezo hayo tumehitimisha makala ya HabanaHaba kwa leo iliyoangazia kuhusu mahusiano ya wakimbizi na wazawa, na unaweza kututumia ujumbe wako kuhusiana na kipindi cha wiki hii na kipi ambacho umejifunza kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi ya 0684 111 222, na tutasoma ujumbe wako katika kipindi kijacho. Wakati ukiendelea kututumia ujumbe wako kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi, tumpishe hapa mwenzetu Vivian Piuza atusomee ujumbe wako ambao umetutumia sasa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram.
Dennis Buhanza wa Loss Control Unit Musoma, Tanzania anasema hakika Umoja wa Mataifa pongezi kwenu kwa kufanya kazi nzuri za kuwahudumia wakimbizi toka nchi mbalimbali. Cha kuongezea, tatueni migogoro yote ya wakimbizi hasa kwa weledi mkubwa na kuwarejesha makwao. Simoni Shauri Kadai wa Mbulu, Manyara, Tanzania, yeye kwa upande wake anasema serikali wakae meza moja na kuongelea suala hilo, hatimaye watakubaliana kwa pamoja na wakimbizi watarejeshwa sehemu husika. Masanja Kanone wa Igate, Geita, Tanzania anasema ndio, uhusiano upo mzuri sana kati ya wakimbizi na wazawa, ndio maana tunaishi nao vizuri tu, wala hakuna ugomvi wowote tena sana.
Asante Vivian.
Kwa niaba ya timu nzima ya HabanaHaba, msikilizaji, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Margaret Richard. Mimi ni Yusuf Mazim. Asante kwa kuwa nasi na kwa heri kwa sasa.